Ni kuwa huenda wavuvi kwenye ziwa Jipe na Chala katika kaunti ya Taita Taveta wakafaidika na huduma za uchumi wa bahari baada ya bodi ya wakurugenzi katika huduma za meli kuweka wazi kuwa wanapania kuleta timu ya watu inayotathmini maeneo hayo na kuyaboresha na kuleta boti za kisasa na kufanikisha uvuvi kwa njia ya kisasa. Mwanachama katika bodi hiyo Simon Mwachia amekariri kuwa kaunti zingine zinaendelea kufaidika kutokana na uchumi wa baharini, ila kaunti ya Taita Taveta imetelekezwa kwa muda, hali inayoapa kuishughulikia ili wenyeji wa kaunti hiyo wafaidike na shughuli za uvuvi ipasavyo.
Kuna kaunti zingine ambazo zina benefit sana na mambo ya blue economy, na nikaulizia nikaambiwa Taita bado, lakini nikaambia Taita sisi pia tuna mto, tuna Lake Jipe na tuna Lake Chala, na hivi tumekubaliana na director wa Kenya Shipyard Limited kwamba wiki ijayo wataleta technical team ije pale Lake Jipe ione, wajue watafanya kitu gani pale, ili wavuvi, utalii uweze kuboresha mahali pale, tupewe maboti ya kisasa, landing site tengenezwa nzuri, alafu pale mambo utalii yaanze kuboresha.
Aidha, Mwachia amewataka wenyeji wa Taita Taveta kuwaepuka viongozi wanaoeneza siasa za ukabila na ubaguzi.
Kuna kaunti zingine ambazo zina benefit sana na uchumi wake, si mlisikia hivyo? Sisi ni makuzo, si ndio? Lakini na mimi nataka tumtumie ujumbe tumwambie vile vile alisema sisi hatuna shares za kupewa vitu. Yeye pia ajue kwamba hana shares za kuwa kuzo wetu, ama namna gani jamani? Ama namna gani jamani? Hana shares za kuwa nani? Ya kuwa kuzo wetu, ama namna gani?
Kidi.